Peter Andrea Mashili ni mkazi wa halmashauri ya mji wa Nzega mkoani Tabora na mwanasiasa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, ambaye taifa la Tanzania linajivunia weledi, busara, uchapakazi, uadilifu, nidhamu, utii na uchamungu wake. Katika kipindi cha muda mfupi ameshiriki katika kuimarisha sekta ya elimu, ikiwemo kushiriki katika kuchangia uboreshaji wa miundombinu pamoja na upatikanaji wa vifaa vya kisasa vya kujifunza na kufundishia ikiwemo kompyuta. Mashili ni muhitimu wa kozi ya ujuzi wa usimamizi wa biashara ya Chuo cha Uhazili Tabora, ni muhitimu wa cheti katika shule ya Biblia Itigi Singida, ni muhitimu wa cheti cha mipango na udhibiti wa ujenzi katika kituo cha vijana cha Malkia wa Amani Shinyanga, lakini pia ni muhitimu wa cheti cha usimamizi wa mikataba katika mamlaka ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi nchini VETA Tabora. Vile vile ni muhitimu wa cheti cha usimamizi wa rasilimali katika kituo cha kichungaji cha Mtakatifu Dominiko kilichopo Nyakahoja jijini Mwanza. Mashili ni mfanyabiashara, mwanzilishi na mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Mashili Company Limited yenye maskani yake wilayani Nzega mkoani Tabora. Kampuni yake imejikita kufanya kazi kwa mtizamo wezeshi wa shughuli za serikali na jamii, akijikita zaidi katika kuinua wafanyakazi wake na kampuni katika masuala ya uchumi, elimu, afya, biashara, uwekezaji na miundombinu. Peter Mashili ana uzoefu mkubwa katika usimamizi wa miradi au programu ya upangaji mkakati wa maendeleo ya shirika na ushauri. Hata hivyo, ameshiriki katika vikao mbalimbali nchini tangu mwaka 2004, ikiwemo kikao cha mwaka cha ushauri wa CRB vilivyofanyika jijini Mwanza, kikao cha mwaka cha ushauri wa CRB kilichofanyika jijini Arusha na kikao cha mwaka wa ushauri wa CRB kilichofanyika jijini Dar es Salaam mwaka 2016. Uzoefu wa Mashili ni wa zaidi ya miaka 30 katika tasnia ya uchimbaji madini, ununuzi na uuzaji wa madini pamoja na shughuli za ukandarasi anazozifanya kupitia kampuni yake ya Mashili Company Limited. Kwa ufupi, Peter Mashili amewekeza nguvu kubwa katika kuiwezesha jamii kwenye sekta ya elimu, hususan vijijini, akichangia shughuli za maendeleo, na maono yake makubwa ni kuona jamii inaondokana na changamoto mtambuka kama vile za upungufu wa vifaa vya kujifunzia na kufundishia, ikiwemo kukosekana kwa teknolojia za kisasa ikiwemo kompyuta, pamoja na changamoto ya upungufu wa madawati, ili kuhakikisha kuwa wanafunzi wanakuwa na ahueni kubwa katika kuitafuta elimu ambayo ndio mkombozi wao kiuchumi. Mbali ya kuwa mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Mashili Company Limited kuanzia mwaka 2003 hadi sasa, vile vile Peter Mashili ni mkurugenzi mtendaji wa mradi wa uchenjuaji dhahabu wa Matinje Mining, Misale Mining na Igurubi Mining kuanzia mwaka 2018 hadi sasa, akisimamia kwa weledi rasilimali zote za kampuni, rasilimali za watu, mitambo ya kampuni, kupanga na kusimamia mtiririko wa fedha, pamoja na kushauriana na kushirikiana na wadau mbalimbali wa utekelezaji wa miradi. Peter Mashili ana uzoefu mkubwa ndani ya serikali na kwa mwaka 2003 hadi 2006 amekuwa mjumbe wa bodi ya huduma ya maji Nzega. Mwaka 2004 amekuwa mjumbe wa bodi ya chama cha wakulima Uchama Nzega na mwanachama mwaminifu wa chemba biashara, viwanda na kilimo. Mara hii Peter Andrea Mashili amejitokeza kuchukua fomu ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM ili kuwania ubunge katika jimbo la Nzega mjini mkoani Tabora.